Vikundi vinavyojishughulisha na ukulima na ufugaji wa mazao ya baharini Halmashauri ya Jiji la Tanga wamemaliza mafunzo yao ya siku 7 ya nadharia na vitendo na kupatiwa mbegu za kaa, majongoo bahari na kamba kwa kilimo cha mwani. Akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo, Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Tanga ambaye ni mganga mkuu wa Mkoa wa Tanga Japhet Simeo amewataka viongozi wa vikundi kuacha kuwa wachoyo kwa elimu waliyopata, kuwasaidia wanavikundi wenzao kupata elimu hiyo ili mkoa wa Tanga ufanye vizuri katika uchumi wa bluu.
Niwaombe sana, kama ambavyo wenzetu wameasa, tusiwe wachoyo wa kile tulichokipata, na niwasihi sana muanze na ndani kwenu. Mna vijana, mna jamaa zenu, muanze na ndani kwenu ili kesho usije ukawa mtu unayetegemewa sana kiasi kwamba hata kile kidogo unachokipata hakikui. Sio, umenielewa? Muwape ndoane wakavue, sio kuwapa samaki kila siku ndani kwenu, kwa sababu tayari mdau pamoja na kwamba ametoa mafunzo, ametutengenezea chachu ya pango endelevu, sustainability. Yaani amesema nitawapa watu hawa, watakaa na hawa watu kwa kipindi kisichopungua miezi 5, si ndio? Huu ni muda mrefu sana. Wengi mara nyingi utaambiwa bwana watakaa wiki 2 tu hapo. Lakini sasa akasema hapana, watafanya nao kwa kipindi kadhaa. Manake nini? Mtakuwa mmeiva sana. Sasa deni letu kubwa ni kuhakikisha usalama unakuwepo na kuhakikisha tunakwamua vikwazo vyote ambavyo vinamfanya huyu mtu ambaye amepata mafunzo kwa gharama kubwa ashindwe kupiga hatua. Hiyo ni jukumu la serikali. Watu wanajiuliza huyu anaongea hapa kama nani? Kaambia kama huyu huyo uliyemtarajia kuwepo hapa siku ya leo. Kwa tunao huo wajibu. Lakini mkurugenzi, hapa kuna issue ya mashine na ya kusaga, lakini kuna ile kaushio. Mimi nadhani ile michakato sasa ya kukabidhi nadhani isichukue muda mrefu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa UNDP Amon Kanyama akaelezea umuhimu wa vikundi kuingia katika chama cha ushirika na kuendelea kuongezea thamani bidhaa zao.
Ukiwa kikundi utapewa 5,000. Ukiwa kampuni utapewa 10,000. Lakini ukiwa chama cha ushirika utapewa 50,000. Kwa niliwaomba kwamba baadaye mtoke kwenye vikundi mufikie kuwa nini? Kwa hiyo ahadi mojawapo ya UNDP ni kuwatoa hawa kwenye vikundi mpaka kuwa AMCOS, kuwa chama cha ushirika. Ndo kukua kwenyewe. Huwezi kukua ukibakia kikundi. Kuna sheria na kila kitu na taratibu zake. Kwa hiyo wataalamu tunawaacha, hiyo sio shughuli yao. Inatakiwa shughuli nyingine ya sisi na chama na chuo cha mipango tuje tuifanye ya namna tutatokaje kikundi mpaka tuje kufikia ushirika. Mtaji na teknolojia. Nilimwambia mzee mkubwa, mzee mkubwa, unakula mwani? Akasema baba, una harufu ule. Nikamwambia mbona Glad ameniambia harufu ile inatolewa tu kwa limau na ndimu na nini. Akasema inawezekana kweli. Kwa hiyo nataka teknolojia ambayo inaondoa harufu. Mashine zimesemwa zinaletwa. Niliwaambieni kwamba ile mashine ya nyumbani ile blender ni kila kitu. Inaweza kutengeneza juice, inaweza ukakausha, lakini ule unga ukafanya unapotaka na blender. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea kuifikiria blender kwa sababu hiyo kwa nyumbani ndo yenyewe, na hiyo ni teknolojia rahisi sana.
Naye kaimu mkurugenzi wa chuo uratibu, utafiti, ushauri elekezi chuo cha mipango ya maendeleo vijijini Provident Damaso akaelezea umuhimu wa mafunzo hayo na kuvitaka vikundi kuendelea kufanya vizuri, huku afisa uvuvi mkoa wa Tanga Isa Atibu na mratibu wa mradi kutoka chuo cha mipango Bonamax Mbasa wakaelezea matumaini yao kwa mradi wa Bahari ni Maisha.
Haya yalikuwa ni mafunzo muhimu kweli, sio tu kwenu bali kwa Chuo cha Mipango pia. Chuo cha Mipango kama alivyosema kaka yangu Dr. Mbasa, ni chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, lakini pamoja na mijini pia. Kimsingi ni chuo kilichojikita kwenye masuala ya maendeleo, na moja kati ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, na hilo jukumu tunalitekeleza kwa njia kuu tatu. Ya kwanza, utafiti, kama ambavyo amesema kaka yangu Isa kwamba kabla mradi huu haujaanza tulifanya baseline survey ambayo iliongozwa na Dr. Mbasa na Profesa Nkonoki na wataalamu wenzetu kutoka UNDP. Lakini baada ya huo utafiti, zile changamoto zilipojulikana, sasa tukazitengenezea mradi. Mradi wenyewe ni pamoja na mafunzo haya. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya tunaamini kwamba mtayazingatia, mtayatekeleza, mtawafundisha wenzenu, na hivyo sasa kipato chenu kitakuwa na umaskini utapungua na maendeleo yatakuja. Sasa kwenye eneo hilo nitoe wito kwamba mafunzo haya muyafanyie kazi, msiyatupe. Uko utamaduni ambao baada ya mafunzo kuisha basi na ule mradi unakuwa umeisha, jambo la sustainability hakuna. Ukija baada ya miaka miwili hukuti tena mtu anayefuga jongoo, hukuti mtu tena anayelima mwani vizuri kulinganisha na ule ufundi aliofundishwa darasani, wala hukuti tena watu wanaoanika mwani vizuri kitaalamu inavyopaswa. Kwa hiyo tena unaanza kupotea potea, thamani inashuka. Hapana. Kwenye mradi huu tunataka zile changamoto ambazo tumejifundisha masuluhisho yake, basi tukayafanyie kazi vizuri.
Mradi huu walivyokuja walifanya baseline survey, utafiti wa awali, wakagundua changamoto ambazo zipo. Mafunzo haya yametembea kwenye zile changamoto ambazo zipo. Hilo ni jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa la pili ambalo tunawashukuru sana wenzetu wa UNDP pamoja na IRDP ni kutuletea hawa watu, kwa sababu tunajua capacity building nyingi ambazo huwa zinafanyika, wakishamaliza kuwafundisha watu wanaondoka, lakini hawa wakasema hapana, hebu tuwaachie watu ambao watakuwa wanafuatilia hizi shughuli kuhakikisha kuna sustainability ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa hili pia dada yangu Veronica na timu yako ya UNDP tunawashukuru sana, na niwahakikishie kwamba wenzetu wa UN Volunteers tutakuwa na nyie na tuko tayari wakati wowote, milango ipo wazi ili muweze kufanikiwa kile ambacho mmeachiwa kuweza kukifanya.
Tukiwezesha hii mashine itaongezea thamani pamoja na pesa zile ambazo wanazipata siku kwa siku. Kwa hiyo hii mashine ina uwezo wa kusaga kilo 1000 kwa saa. Kuacha tabia ile ya kuuza mwani kama mwani, wauongezee thamani kidogo, waende kutengeneza hata unga. Maana unga robo kilo tu ni shilingi 25,000 hadi 30,000. Wakiwa na kilo moja na zidi 100,000 na kuendelea, ambao kwenyewe huko wanavyouza kwa kweli utawahurumia, wanapigwa kweli. Hiyo ni njia mojawapo ambayo inaongeza thamani, na tumekuwa katika wiki nzima tukitembelea maeneo ya hii mashine ifungwe wapi. Tunashukuru ofisi ya mkurugenzi wametoa eneo pale ambapo mashine itafungwa, ila sasa tumeambiwa kuna process kesho zitakamilika, tupewe kwa barua ili sasa ile mashine inapokuja ifungwe lile eneo na watu waanze kutumia.
Nao wahitimu wa mafunzo hayo kutoka jiji la Tanga wakatoa shukrani zao kwa mafunzo waliyoyapata.
Nimshukuru rasmi, tuwashukuru na Chuo cha Mipango na UNDP kwa pamoja. Tuwashukuru sana kwa hichi walichotuletea. Tunaombea kwa Mungu awajalie nguvu na imani zaidi, watupe zaidi ya hiki walichotupa leo. Hiki si kitu kidogo. Wameacha kazi zao nyingi, wameacha shughuli zao nyingi, wamekuja kutuletea sisi mafunzo. Tunawashukuru kwa Mwenyezi Mungu, halmashauri ya jiji na viongozi wetu, maafisa wetu uvuvi wote kwa ujumla, kwa kushirikiana na sisi kupata hiki tulichokipata. Lakini na sisi tukawe mabalozi kwa wenzetu ambao tumewaacha huko majumbani. Ili sio elimu yetu sisi kama sisi, hapana. Sisi tumekuja kufundishwa na sisi tukawafundishe tuliowaacha nyumbani.
Kwamba asiyemshukuru mtu basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Na Mtume akasema, waman la yashkuru kalila wala yashkuru kathira, asiyeshukuru kichache basi hata apewe kingi ashukuru. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Mradi wa Bahari ni Maisha unaosimamiwa na Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kwa ufadhili wa UNDP unatarajia kubadilisha maisha ya wanavikundi wa jiji la Tanga wanaofanya shughuli zao za mazao ya bahari. Pamela Chaula, Tanga TV.